Pale kwenye kichwa yako unaona jini fulani la ndege anaitwa mbuni. Anakuja usiku saa 8, roho ya umaskini. Na pale nyumbani imekuwa kuna shida ya pesa.
Jesus. The prophetic power.
Fanya nini? Inua mkono wako. Wewe unayesema sasa nimeelewa. Anayesema nimeelewa.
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 Wewe unahitaji hela nyingi sana. Unaona kuna hela kubwa ambayo unaenda kushika.
Ndio.
Pesa mingi.
Ndio baba.
Na Roho Mungu ananiambia utaenda kupata hiyo hela.
Amina.
Na hakuna atakayeweza kuzuia.
Amina.
Kuna kitu upinzani ambao umekuwa ukiwepo, lakini Mungu ameuondoa.
Ndio. Amina baba.
Mungu ameuondoa.
Ndio baba.
Mungu ameuondoa.
Ndio baba.
Mungu ameuondoa.
Amina baba.
Kaparobosh.
Yeah.
Naona kwenye macho yako kitu inatoka.
Ndio.
Nilipoangalia Mungu akanivalisha macho yako. Nikawa naangalia nikaona pesa mingi sana ambayo naenda kupokea. Sasa mimi nikauliza naenda kupata hela, akaniambia mwambie anaenda kupata hela nyingi sana.
Napokea.
Anaenda kupata hela nyingi sana.
Napokea baba.
Anaenda kupata hela nyingi sana.
Napokea baba.
Anaenda kupata hela nyingi sana.
Napokea baba. Napokea baba.
Loka parana madote branize.
Prophesy.
Araba nakatoro.
Baba,
My God, my God, my God.
Daddy na confirm.
My God, my God. Mungu anaenda kukupa pesa, pesa inayotokana na mambo ya madini.
baba, ni kweli na mgodi una madini ya kila aina.
Una mgodi?
Ndio.
Mungu anaenda kukupa pesa, maana hayo madini naona katika ulimwengu wa roho kuna usumbufu fulani ambaye shetani aliandaa. Nani? Robert.
Mimi niko na partner wangu anaitwa Dionis Peter Makalo.
Robert.
Huyo sijamfahamu vizuri.
Robert. Naona kuna vitu fulani ambavyo vinafanywa na mganga anaitwa Robert.
Atakuwepo baba, kwa sababu ule mgodi tunashirikiana na wenyeji, na wenyeji ni washirikina sana, na tuna madini mengi mno, lakini hayajauzwa, wanakatalia kwa mambo ya mizimu.
Shuramaro Maduse Berena Lorogoshuga. Naenda Mungu ananiambia napoona mbele yako naona hela, lakini naona nyuki, naona Robert ambaye ana mizinga kadhaa ya nyuki ambaye anatumia kichawi, na naona anacheza katika ulimwengu wa roho watu wasiweze kupata hiyo hela kwa haraka.
Ndio baba. Yupo mganga huyo hapo kwenye huo mgodi.
Naona kuna huko mganga.
Ndio.
Leo hii Mungu ananiambia nimlipue huo uganga
Ili ukapate kupata hela, ili ukapate kupata hela. Napiga huo mgongo, napiga mgongo, piga mgongo. Jesus, piga kelele kwa nguvu ya unabii. Do something, Daddy.
Mama, unapona, maana naona una shida nyumbani sana na unaumwa, mambo hayaendi kabisa, watoto wako hakuna hata mmoja amefanikiwa, na naona unakuwa na shida wewe mwenyewe unaumwa mara kwa mara, na ulikuwa unaomba kwa ajili ya familia kwa sababu huelewi chochote kuhusu watoto. Mungu ananiambia nakuombea maombi ambayo itakufanya wewe imara, hata madeni ambayo yako kwenye familia na yale magomvi ambayo yako kwenye familia, Mungu anaenda kutoka, kwa sababu kuna hali fulani ambayo familia yako imemisi upendo, hakuna upendo wa dhati, ni shida, ni chuki, na hiyo inakuletea mpaka naona kuna vidonda vitatu kwenye chemba moyo, vidonda vitatu, na hiyo kidonda Mungu ananiambia ni Tamke saa hii ondoke, na mambo yako ya kiuchumi yataenda kukaa sawa sawa, na mambo yako ya watoto yataenda kukaa sawa sawa. Adui ambaye alikuwa anazuia, nimemwona.
Power to Jesus. Prophesy, Daddy. Do something.
Nikufanyie nini? Nikufanyie kitu gani?
Jesus.
Ngoja sasa.
Eh?
Ngoja sasa nisipoteze muda kwa sababu watu ni wengi. Nataka kila mtu nimpe kitu anachosema.
Yes. Yes.
Nabii ukifuatilia kwenye Biblia, Biblia inasema kitu kisafi ikagusa kitu najisi, Biblia inasema inakuwa kisafi.
Safi, yeah.
Leo hii utagusa mkono wangu au utaachilia upako ambao niko nao hapa, utakufanya nao maisha yako ya change.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Maisha yako yata change.
Napokea.
Maisha yako yata change.
Napokea.
Maisha yako yata change. Maisha yako yata change. Maisha yako yanaenda kubadilika. Come on. Na kutabiria ukweli kwamba maisha yako kuanzia leo, maisha ya kifedha, mambo ya kifedha, mambo ya kiuchumi, Mungu anaenda kubadilisha. Unahitaji kuwa na pesa, maana unahitaji kunyanyaswa.
Pokea hiyo. Hiyo, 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 hiyo. Power. Kavravede. Iapa.
Umeelewa akilini? Umeelewa akilini?
Yes.
Umeelewa akilini?
Yes.
Hakuna kitu kinachoshindikana mbele za Bwana. Kama ni kazi, unawezekana ukaanza kupata kazi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nikufanyie.
Yes.
Umeshaelewa kitu ambacho nataka. Nakuja kama upepo.
Yes, Daddy.
Nikikugusa hiyo na kuambukiza kile unachotaka.
Yes, Daddy.
Ingekuwa sio muda umeenda nipite nimtolee kila mmoja unabii. Lakini nimesema dakika 7. Na hizi dakika 7 natakiwa nimalize watu wote.
Yes.
Unaelewa kitu unachotaka?
Yes, Daddy.
Unaelewa?
Yes, Daddy.
Sasa mimi prophet nakufanyia.
Yes.
Ah, my kaparoro.
Oh, hallelujah.
Mimi nabii ndio nafanya leo.
Yes.
Ayaya, ayaya.
Ay, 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 ay. Napokea.
Mimi nabii leo ndio nafanya.
Napokea.
Kama kuna simu ulikuwa unasubiri muda mrefu, leo hii unaenda kupokea. Yaani hata kama niko,
Napokea kwa jina la Yesu.
yaani mimi nafanya leo ukapate kupata hiyo simu.
Kwa jina la Yesu napokea.
Hata kama ni kwenye YouTube, kwenye WhatsApp, utaenda utapigiwa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nafanya kila mtu ambaye anahitaji kiwanja, anahitaji mteja kwenye kiwanja kuanzia kesho asubuhi. Naamuru wateja waje kiwanjani kwako wanunue.
Hiyo, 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 hiyo napokea.
Kesho asubuhi.
Napokea.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari? Hapa mbele nataka niachilie. Unajua kitu unachotaka? Unajua kitu unachotaka? Unajua kitu unachotaka?
Nakutabiria ukweli wa Roho Mtakatifu.
Prophesy,
Vita yako naimaliza leo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naingilia kama nabii wa Bwana, naimaliza vita yako.
Kwa jina la Yesu. Napokea.
Njoni, njoo wewe, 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 wewe. Wao ambao nimewaponya. Usije wote, sitaki vurugu maana nitakuita. Simama, angalia kule. Angalia kule. Angalia kule. Sogea, sogea hivi, rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma, hii njia achia. Ingia kabisa kwenye viti, ingia. Simama kabisa, simama kabisa. Mungu anaenda kupeleka sehemu.
Napokea.
Mungu anaenda kupeleka sehemu.
Napokea.
Mimi leo nakuremote, mimi nabii ni remote.
Napokea.
Na kuremote miguu yako iende.
Yes.
Na uende ukaingie sehemu ambapo hakutegemea utaingia katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nakupeleka sehemu ambapo hawakutegemea.
Napokea.
Nakupeleka mahali ambapo wamesema hauta.
Napokea.
Hey, are you ready somebody? Are you ready?
Yeah, we are ready, we are ready.
Nakupeleka mahali ambapo watakushangaa.
Napokea.
Familia yako itaenda mahali ambapo itashangaa.
Napokea.
Yeah.
Yeah.
Angalia sasa nabii anakufanya kama remote. Mimi nitakapokuwa naenda mbele, angalia nguvu ya Mungu itawafaa, atakuwa anaenda.
Yes.
Nitakaporudi atakuwa anarudi.
Yes.
Hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba mimi ni remote na remote leo maisha yako yaende kama unavyo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Are you ready somebody? Are you ready somebody?
Yeah.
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 Moja.
Yeah.
Are you ready? Nguvu ni kubwa. Roho Mungu ananiambia watapata shida. Kwa sababu naona wengine watakuwa wanaangukiana.
Yes.
Wengine watavunja viti.
Yes.
Wengine watavunja viti.
Yes.
Oye, oye, oye.
Oye, oye, oye.
Hawa watoke, hawa watoke. Hawa wasogee, hawa wasogee. Hawa wasogee. Sogea, sogea. Sogea, sogea. Njoo hapa, njooni hapa. Hawa hapa. Hawa wachache hapa. Njoo, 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 njoo. Sogea. Sogea, simama, simama. Simama, simama. Angalia kule, angalia kule. Angalia kule, fanya haraka. Fanya haraka, kimbia. Njoo, njoo. Wasije wengi.
Jesus.
Hapa hapo, tosha. Tosha. Fanya haraka, sogea kwenye uwanja.
Jesus. Mandarabasha.
Mungu anakupeleka mahali.
Kwa jina la Yesu.
Maadui zako anarudishwa nyuma.
Napokea.
Na wewe Mungu anaamuru uende mbele.
Napokea.
Maadui zako anarudishwa nyuma.
Napokea.
Na wewe Mungu anaamuru uende mbele.
Napokea.
Mimi leo kwa niaba ya Mungu nasimama kama mimi nafanya.
Yes.
Are you ready?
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 Yes.
Angalia remote nitakapoachilia kwenye mkono wangu jinsi ambavyo watapokea na kila kitu ambacho walikuwa wanahitaji, mimi na switch on.
Yes.
Uweze kuwaka katika maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Mbili. Power. Tatu. Hiyo, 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 hiyo,
Mungu anafanya njia pasipo na njia.
Napokea.
Mungu anafanya njia pasipo na njia.
Napokea.
Mungu anafanya njia pasipo na njia.
Napokea.
Yes.
Nakufanyia njia.
Napokea.
Anasema nendeni mkawafufue.
Yes, Daddy.
Sio mpaka Yesu aje. Ameshatupa.
Ndio.
Nendeni mkawaombee.
Yes, Daddy.
Elisha na akasema nikufanyie nini? Maana yake akisema nikuombee nini kwa Mungu? Anasema nikufanyie nini? Niambie. Una kitu gani? Niambie. Niambie.
Yes, Daddy.
Are you ready?
We are ready.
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 Hoya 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 hoya.
Hoya hoya hoya. Hoya hoya hoya.
Hoya hoya hoya.
Hoya hoya hoya.
Hoya hoya hoya.
Hoya hoya hoya.
Hoya hoya hoya.
Hoya hoya hoya.
Hoya hoya hoya.
Hoya hoya hoya.
Hey.
Hey.
Njoni hapa.
Mana wish.
Sio watu wengi, elewa vizuri. Kaa hapo kwenye nani?
Yes.
Angalia kule.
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 Yes.
Rababa yarara.
Maramani.
Rababa yarara.
Gebehia.
Rababa yarara.
Jamana.
Sogea huko, sogea huko, ataumizana. Kaa kwenye mstari katikati. Rababa yarara.
Yabrahi.
Rababa yarara.
Yabrahi.
Mimi nabii nafanya.
Yes.
Anahitaji mtoto nampa mtoto.
Yebraha.
Anahitaji hela nampa hela.
Yemeniha.
Anahitaji afya nampa afya.
Yekapati.
Anahitaji ushindi nampa ushindi.
Yebaobi.
Anahitaji elimu ya juu nampa elimu ya juu.
Yorakatileheshi.
Are you ready?
We are ready.
Are you ready?
We are ready. Kabra pasopehi.
Angalia, mimi nitapita hapa. Jinsi utajua sasa kuna uwiano wa nabii au mtu wa Mungu na nguvu ile ambaye itaachiliwa, itatouch kila hitaji la mtu, kwa sababu umeshagundua kwamba unahitaji tu kitu fulani.
Yes, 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 Yes,
Unahitaji tu vitu vingi, unahitaji kitu fulani. Hiyo kitu iko ndani ya Mungu kwa kupitia nabii wa Bwana.
Yes.
Leo hii inaachiliwa.
Yes.
Leo hii inaachiliwa.
I believe.
Moja ya tatu.
Yes.
Moja, mbili, tatu.
Yo. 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 Rabrakata rabashaga yereboshaka edebrahazu yerekeshabane yamandalahazu yerebosha damandako.
Wasogeze.
Yes.
Nimekupa. Mimi nimekupa.
Napokea.
Mimi nimekupa.
Napokea.
Mimi nimekupa.
Napokea.
Mimi nimewapa leo.
Napokea.
Mimi nimewapa leo.
Napokea.
Nimekupa.
Napokea.
Oh.
Oh. Oh.
Tayari nimekupa.
Napokea.
Tayari nimekupa.
Napokea.
Nimekupa.
Napokea.
Nimekupa.
Napokea.
Ah, nimekupa.
Napokea.
Ah, nimekupa.
Napokea. Paasopeki. Pamanda.
Are you ready?
Yes.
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 Nataka niwape. Nataka niwape.
Yes.
Hapa mpaka kule mwisho.
Yes.
Nakupa kile unachotaka.
Yes.
Nakupa kile unachotaka.
Yes.
Nakupa kile unachotaka.
Yes.
Moja.
Yes.
Tatu.
Yo. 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 Power. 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 Yo. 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 Touch, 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 touch. Yabraka ramanda, yebreke zabraka, yamanda raba, yeha, akare, yebrato, manda.
Are you ready, somebody?
Yeah.
Are you ready, somebody?
Yes.
Are you ready, somebody?
Yes.
Are you ready, somebody?
Yes.
Rabakata baranata barano.
Manda brate.
Rakapata barana.
Behe behe.
Rakaparataka.
Tasha brakenele.
Lakabarakata.
Bre bre kapa.
Sukapalita
Beka da bahinwa.
Lakata balakata.
Zebreke de bika no.
Lakata balakata.
Peana baba de fo.
Lakata.
Zebreke de batubo.
Lakata.
Taina chiwa.
Are you ready? Are you ready?
Tuko tayari. Tuko tayari.
One.
Yo.
Moja.
Yo.
Mbili.
Yo.
Tatu.
Power, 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 power. Yeah, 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 Your power, your nguvu, your nguvu, your nguvu, your nguvu, yo, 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 Rabrakanda, Yebrekeshe, Yemanda Karaba, Yebrekazamando, Yerebashaka, Karabrekene, Yebrekazipa, Alabradihene, Abreketehe, Yabrahanda, Manda Preke, Karabashaka, the power, your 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 power. Your power, Arabake, Yereba, Kandaraba, Yeke, Yo, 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 yo,
Kile unachotaka inaenda kutokea.
Napokea. Prophesy, Daddy.
Nendeni mkawafanyie. Nendeni mkawape. Unataka?
Ndio.
Unataka?
Yes, Daddy.
Unataka?
Yes, Daddy.
Unataka?
Yes, Daddy.
Unataka?
Yeah.
Unataka?
Yes.
My God.
Yes.
Kile unachotaka ikatokea. Yaani Mungu anaenda kutokeza kitu cha ajabu sana.
Napokea.
Bila hata wewe kufikiria. Utashangaa tu ka imetokea.
Napokea.
Leo natamka mambo makubwa yakapate kuwatokea.
Napokea.
Natamka jitu kubwa ikapate kutokea.
Napokea.
Jitu la kufurahisha moyo wako mpaka uruke juu.
Napokea.
Jitu la kufanikisha mpaka familia yako wakubali.
Napokea.
Arabakabaradazadabo. Mungu anaenda kukuheshimisha.
Napokea.
Na kuona kwenye familia unaenda kuwa mtu mkubwa saizi hii.
Napokea.
Naona kwenye familia unaenda kuwa mkubwa sana.
Napokea.
Naona unaenda kukubaliwa sana.
Napokea.
Kuna mambo yanaenda kutokea kufanya kibali.
Napokea.
Kuna mambo yanaenda kutokea kufanya kibali.
Napokea.
Oh, are you ready somebody? Are you ready somebody?
We are ready, we are ready, we are ready.
Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah.
Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah.
Power.
Touch.
Wafunguke na mtoto.
Kwa jina la Yesu.
Mambo yako yafunguke. Familia yako ifunguke. Kila kitu ifunguliwe yote. Kila kitu chote kifunguke. Funguka. Funguka kabisa. Funguka kabisa. Familia ifunguliwe. Familia yako ifunguliwe. Kuna kilio ambayo ilikuwa itokee mwezi wa 12, haitatokea kilio. Haitatokea tena. Haitatokea tena. Haitatokea tena. Haitatokea tena. Ule uchungu uliolia wakati unajifungua mtoto, ulipata shida, hautatokea tena. Kapa roba ya tubaraniza. Oh Jesus.
Oh Jesus.
Oh Lord Jesus.
Oh Lord Jesus.
Oh Lord Jesus.
Oh Lord Jesus.
Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah.
Oh yeah, oh yeah, yeah.
Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah.
Oh yeah, oh yeah, yeah.
Woo! Njoo.
Nimetengeneza maisha yako.
Napokea.
Nimetengeneza maisha yako.
Napokea.
Adui wako namuweka mshikaki.
Napokea.
Adui wako namuweka mshikaki.
Napokea.
Adui yako namtoesha.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama hataki kutoka namtupia upako nampeleka mpaka anatoka maisha yake.
Papa pepe kapapo hii.
Hata kama hataki kutoka, adui wako leo nitamtupia upako. Maana nguvu ya Mungu ni zaidi ya remote. Nitamsonga, nitamsonga. Ataenda.
Ataenda.
Jeleni Prabha, Jele, Jebreni Pola, Jele, Jebreni Solam, Jele, Jebreni Salam, Valbe, wewe ni Bwana, Mfalme, wewe ni Bwana, Mfalme, Jebreni Salam, Jele, Jebreni Salam, Jele, Jebreni Salam, Jele, Jebreni Salam, Jele, Nama breni mi kosh.
Are you ready?
We are ready.
Nikufanyie kitu.
Nikufanyie kitu. Nikufanyie kitu.
Do something, Daddy.
Nikufanyie kitu.
Do something.
Nikufanyie kitu.
Do something. Parapatu. Parapaya. Parapaya.
Mungu ametenda. Mungu ametenda.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Mfalme. Wewe ni
Niangalie, niangalie.
Wewe ni Bwana.
Nikufanyie jambo.
Yes, Daddy.
Leo hii unataka nini? Hata kama una hela unaenda kupata, kama ni hela unaenda kupata na.
Napokea. Pata.
Hata kama ulikuwa ufe kesho, haufi tena.
Napokea.
Ndio maana njoo. Picha iko wapi? Njoo.
Prophesy, Daddy.
Njoo. Naona pale kwenye nyumba yako, naona jini fulani la ndege anaitwa mbuni. Anakuja usiku saa 8. Naona analeta roho ya umaskini, na pale nyumbani imekuwa kuna shida ya pesa.
Jesus. The prophetic power.
Piga. Naona ulikuwa unachoka kwa sababu ya mazingira. Unachoka, nafsi yako imechoka. Umelia sana, lakini hakuna kitu ambacho kinatokea. Naona shosho moja mweusi ambaye anaishi karibu na msikiti kule magharibi mwa nyumba yako. Naona ana uchawi fulani. Naona ameloga familia. Naona amekula wewe, amekuachilia na mapepo. Eh my God. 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 Naona sasa, naona pale nyumbani, naona kwenye nyumba, sehemu ambayo kuna nyumba nyingi, na nyumba yako iko si nyumba tu ya standard kidogo, sio hii nyumba kubwa sana nzuri, lakini naona hapo nyuma kuna mbuni anakuja analia karibu na choo, ile choo ya nje ambaye iko karibu nyumba hii hapa, choo iko kwa hapa nje, choo iko hapa kwa hapa nje. Naona milango moja mbili, moja mbili, milango miwili, naona milango miwili, naona kwa karibu na sawmill, sehemu ambayo wanatengeneza mbao, mbao, mbao. Naona shosho, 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 bibi, bibi, huyo bibi mweusi ambaye ni Mkamba anakuja anatuma ndege wa kuleta hali ya ugumu wa maisha ili uondoke. Na kuna wakati nilikuwa nasema hata ningepata ningeenda kupumzika kwanza. Kwenye nyumba yako unasema hata nikapumzike, kwa sababu nafsi imeshuka, kwa sababu kila mnachofanya kifanikiwi, madeni, hali fulani ya maisha ambayo amefinya mpaka ada saa nyingine watoto shule mnakosa. Oh yeah.
Prophesy, Daddy.
Oh yeah.
Hey.
Oh yeah.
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 Margaret, Margaret. Naona Margaret. Naona Joyce. Naona Dori, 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 Doris, Doricas, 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 Doricas. Nani Doricas?
Hata simjui.
Umjui Doricas? Umjui Doricas?
Mume wako njoo, mume wake. Mume wake njoo. Mume wa huyu mama.
Prophesy, Daddy.
Mume. Mume wako yuko wapi? Mume wake. Naona kuna roho ya ajali ambayo walikutegeshea.
Ndio.
Uliwahi kupata ajali?
Ndio.
Uliwahi kupata ajali na pikipiki?
Na pikipiki. Ndio.
Naona kuna roho ya ajali walikutegeshea.
Ndio.
Na walitaka ufe, na kinachosababishwa ni bibi wa kichawi ambaye yuko kama kilomita 1, 2, 3, 4 pale mnapoishi.
Ndio.
Na huyo bibi wa kichawi mweusi Mkamba ameshatega, ni kama alianza kuwatupia mapepo tarehe 3 mwezi wa 7 2009. Damian.
Ndio maana yake njia zangu hazinyooki vizuri.
Ndio, unampata Damian.
Ni shida tu. Wewe simpati.
Umpate Damian.
Simuelewi.
Umwelewe Damian.
Damian.
Muendesha toyo Damian. Damian.
Elvin, Daddy.
Abigaili. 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 Abigaili.
Namjua. Namjua.
Nani huyo Abigaili? Abigaili. Ni nani wako huyo?
Tulikuwa tunasoma naye.
Muda Abigaili, kuna Abigaili mama kama wewe. Ni mama kama wewe. Naona mna maadui zaidi ya 6. Zaidi ya 6. Pale mlinunua mlipoishi? Au ni kwenu kabisa mlinunua au mlikuwa ni mmerithi?
Ni kwetu. Tumerithi.
Eneo la urithi.
Hapa sasa tumejenga.
Ya, mlirithi kwa wazazi, sio mlinunua.
Go deeper, Daddy. Prophesy.
Roho Mungu ananiambia nikuombee kwa sababu naona Damian, naona Abigaili, naona kuna majina fulani ya watu ambao mmewahi kushiriki nao na wengine ambao hamwafahamu lakini wako hapo mnakoishi pembeni, ambao wanataka kitu kibaya kitokee kabisa katika familia. Na naona hiyo roho ya mauti, ajali, na kuna bundi mkubwa anakuja anaishi usiku kwa ajili ya kusababisha hali ngumu ya maisha. Kwa hiyo ukienda kazini upate, ukienda kazini upate, unapata tu shida, shida, shida. Mpaka nyie saa nyingine mnakoromeana. Sema saa nyingine mnakuja mnapatana nyie wawili. Yaani unakuja mpaka huyu anasema wewe, na wewe unasema sasa sijui naweza nikaenda kupumzika. Yaani kuchenjiana kwa sababu ya ile hali ngumu ya maisha. Mungu ananiambia nikuombee na hiyo hali itaondoka leo.
Amen.
Na mtakapoenda mtaenda kuishi maisha ya furaha na amani.
Amen.
Utaenda kufanya kazi na kufanikiwa. Utaenda kufanya kazi na kufanikiwa. Utaenda kufanya kazi na kufanikiwa.
Prophetic barometer.
In Jesus name.
Jesus' name.
Mungu anaenda kuwapa hela. Mtaenda kufanya biashara kwa sababu mnataka kufanya biashara lakini mambo yamekataa. Mnaenda kupata hela kabisa.
Tutamshukuru.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hamtaibiwa tena. Mambo yenu yataenda vizuri.
Amen.
Kwa sababu naona wizi wizi ambao unataka kufanyika pale nyumbani hautafanyika.
Tutamshukuru.
Kabla ya shaka.
Asante.
Uko tayari?
We are ready.
Uko tayari?
Yeah, Baba.
Uko tayari?
Yeah, Baba. Prophesy. Prophetic barometer. Prophetic master. Prophetic mafia. Prophetic ego. Prophetic parajura.
Aya.
Prophesy, aka number 7. Prophesy.
Oye, oye, oye.
Oye, oye.
Oyoyo.
Oye, oye.
Wewe mume wako yuko wapi wewe?
Mume wangu yuko kazini.
Yuko kazini?
Ndio.
Naona kuna kitu ambacho iko kwenye kiuno chake kimemfunga. Naona roho ya nyoka ambayo imemfunga.
Ndio.
Na mara kwa mara analalamika, na hata asubuhi anapoamka anasikia uzito fulani.
Ndio.
Na yani anakuwa kuna uzito fulani, uzito fulani katika mambo yake.
Ndio.
Na naona fanya hivi mkono wako hivi, ule mkono, ule mkono, fanya hivi, ule hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Unafahamu Mary?
Mary.
Mary.
Hapana.
Umjui Mary?
Hapana.
Anna. Anna.
Hapana.
Esther.
Sio
Wakumbuki tena?
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa Esther.
Nikumbushe. Naomba unikumbushe, sijui.
Hujajua? Ngoja nikwambie ile siku. Unakumbuka siku mlikuja mkao na kugombana usiku na mume wako kama kuna kukorogeana?
Ndio.
Unakumbuka hiyo siku? Na nikamulika alipokuja saa hizi.
Ndio.
Ikawa kuna shida ambayo ilitokea, mnagombana mnagombana mpaka ukawa unataka kuzira pale. Na nikarudi nikafuata ile njia nikakutana na Esther.
Ndio.
Esther ana saluni.
Ndio, nakumbuka.
Mmeshakumbuka? Karo paka.
Prophesy.
Nimepata
Ndio.
Mungu anataka atenganishe ile kamba, maana kuna kitu ambacho kinatokea kwa siri ambayo hujui na bibi anajua.
Amen.
Na kwa hiyo mligombana sio kwa sababu naona yule anatoka kwenye saluni, jamaa kwenye saluni, naona kuna ngoja niishie hapo.
Amen.
Lakini leo Mungu anafungua.
Amen.
Kuanzia leo Mungu anafungua.
Amen.
Take.
Amen. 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 Asante.
Tulia hapo na hiyo nguo.
Papa.
Mmeshafunguka, hakuna tena kugombana. Mmeshaisha.
Ejoba. Ele hibaha bohime fatihe baha fomeketele baha namo ehime ha kala
Unajua watu unapotolea unabii unaweza usijue. Kwa hiyo unakumbushwa ndio uje ukumbuke, kweli nampata. Nimeshampata. Hata amewahi kunisuka kweli. Lakini wewe hujui. Wewe kichwa moto tunatembea kweli. Okay. Mungu ameponya familia yenu katika jina la Yesu. Mungu ameponya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu amekufungua eh? Amekupa fadhi jipya la kukubalika kabisa. Hautadharauliwa tena. Mwisho. Mambo yenu yote yamenyoka hivi. Mambo yamenyoka hivi. Amen. Leta hiyo. Okay, ngoja niachie hapa alafu nikuonyeshe kitu. Mungu amekupa. Nimekufanyia hivyo. Nimekupa hiyo. Nimekupa hiyo. Watake wasitake nimeshakupa.
Obleja. Pete popa kata tupeneki. Go. Kawa. Kawa. Keba tu sepeti. Kila hoti. O. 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 Paso. Paso. Pete. Piso.
Inatosha hiyo. Nenda sasa.